Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, asubuhi ya baraka. Ujambo mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu bado ameweza na kukutunza ama aliweza na kukutunza kwa usiku wote, na asubuhi ya leo umeweza na kuamkia kumsifu na kumshukuru. Maana sio kawaida tu kuamka katika uso wa dunia, mbali ni neema yake, na huwa imegharimu tu mkono wake, nguvu zake yeye mwenyewe. Ni kuapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukazidi ama kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, ambapo anaendelea na kutufundisha juu ya mzabibu, yale yote mema ambayo watu ama wafuasi wa Kristo huyapata kutokana na ule mzabibu ambao tuliweza na kujua kwamba mzabibu wa kweli ni Yesu mwenyewe. Karibu sana tukaweza na kuendelea na kubarikiwa ama na kufundishwa pamoja.
Jambo la pili, uhusiano wetu na huyu Yesu Kristo unaimarika. Biblia imesema mstari wa 8, hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Vile ambavyo unaendelea ama tunaendelea kukaa ndani ya Yesu, ule ushirika wetu ama relationship inaendelea kuimarika. Na hapa tunaona ya kwamba Yesu anaanza tena kutupatia kibali kingine ambacho ni cha kuitwa wanafunzi wake. Tunakuwa wafuasi wake, tunakuwa watu wa kufundishwa na yeye. Kwa hivyo ni kumaanisha huo uhusiano wetu unaimarika ndani ya Yesu. Na zaidi ya yote inakuwa personal relationship. Yaani sio ile hali sasa inakuwa ni ule wingi wa watu. Mimi mwenyewe uhusiano wangu na huyu Yesu wangu unaanza kuimarika zaidi. Na jambo la tatu, tunaona ya kwamba kukaa ndani ya Yesu kunatuletea furaha ambayo imejaa. Na tunaona ya kwamba Yesu anataka tuwe watu ambao wamejawa na furaha. Ni kweli furaha ni jambo ambalo alinji bila sababu nzuri. Linakuja kwa sababu ya sababu nzuri. Na tunaona ya kwamba wewe kama Mkristo unapoendelea kukaa ndani ya Yesu, furaha yako inaendelea kuwa kamilifu. Na tunaona ya kwamba ni vizuri ujiulize, ni nini ambacho kinaleta uchungu wa moyo ndani yako? Ni nini ambacho kinaleta kutotosheka katika moyo wako? Ni nini inaleta malalamiko ama manunguniko katika moyo wako? Tukiwa ndani ya Yesu, Biblia imetuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba tutapata furaha iliyo kamilifu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu alivyotuumba na ametuandaa na ametutengeneza, tukikaa ndani ya Yesu tutapata furaha ambayo haina kikomo. Na tunaona ya kwamba tunapoenda kinyume na neno la Mungu, Mungu mwenyewe anakasirika na afurahii, atufurahii tena. Na ni kumaanisha ya kwamba wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, ni vizuri sana tuendelee kuliheshimu neno la Mungu. Amesema neno lake liweze kukaa ndani yetu, na likikaa ndani yetu, tutakaloliomba yeye mwenyewe atatimiza. Mtazamaji wangu, asubuhi njema hii, Biblia inataka kutuelekeza tukae ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Yesu, kuishi ndani ya Yesu kunaleta furaha katika maisha yetu. Ni nini kitakuzuia kukaa ndani ya huyu Yesu? Kubali kukaa ndani ya Yesu ili uweze kupokea baraka ambazo zinatokana na kukaa ndani ya Yesu. Kuwa na siku njema. Mungu akubariki, akutie nguvu na akuwezeshe. Tuombe. Asante Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta kwetu. Baraka ambazo zinatokana na kukaa ndani ya mwanao Yesu Kristo. Tumeona ya kwamba utajibu maombi yetu, utatupa uhusiano wa kipekee ambao Mungu ni wa kila Mkristo na mwanao Yesu Kristo, na pia utatupa furaha ambayo imejaa. Tunakuomba Baba yetu, tusaidie sana, tuondolee mambo ambayo yanatuzuia na tupe hekima ili Mungu tukazidi kutafuta sana kuishi ndani ya mwanao Yesu Kristo, kukaa pale ili baraka zetu tukaweze kuzipokea. Fuatilia neno lako ndani yetu na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tusaidie. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Baraka za kuwa ndani ya Kristo ama ndani ya mzabibu wenyewe ama mwenyewe. Hapa tumeweza na kuona kwamba zile ama baraka ya kwanza ni kujibiwa maombi.
Huwezi ukakaa ndani ya Yesu Kristo ukamuomba ukamuita kila wakati akakosa kukuitika, akakosa kuyajibu maombi yako. Hivyo basi, yani moja, baraka moja ni hiyo. Je, wewe uko ndani ya Yesu Kristo ili ukaweze na kuendelea na kujibiwa maombi yako, na hata uwe ndani yake, huwa unaamini ama unaomba tu, yani unaomba tu kama na ukawaida, unaona tu acha tu niombe, maana wote tunaambiwa tuombe. Hapana, maombi yanafaa kuambatana na imani yako. Pia tumeweza na kuona kwamba ataweza na kukuita mwanafunzi wake, maana wewe umekuwa wake kabisa, umekuwa mfuasi wake, umekuwa ndani yake. Na tukaweza na kuona kwamba kuna mambo mengine huchangia maombi yetu yasije yakajibiwa. Tukaona kwamba ukiweza na kuendelea na kukaa tu katika uchungu, kuendelea kutoamini, kuendelea kulalamika kila wakati, mbona haya yanipate, mbona ili niweze kupatana nalo, mbona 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 mimi, unajiuliza maswali mengi, unalalamika hapa na pale, huwa ninamtumikia Mwenyezi Mungu, huwa ninafanya lili ili na haya yote huwa ninayaona. Kwa sababu gani unayaona? Ni kwa sababu wewe ni mfuasi wa Kristo. Unaona hayo ili Mwenyezi Mungu akaweze kuonyeshana nguvu zake kupitia yoyote ambaye unayaona, ziwe ni changamoto, yani iwe ni ugonjwa, iwe ni lipi, changamoto ina yoyote ile imekupata, ili Mwenyezi Mungu akaweze kujionyeshana kupitia kwako, kupitia kwa yoyote ambaye unayaona. Wakati ambapo unayaona, endelea na kuamini kwamba kweli kabisa wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, maana kama umfanyii Mungu kazi, hayo yote ungeweza kuyaona, hayo yote ambayo ni majaribu ungeyaona, maana shetani angekuwa anajaribu mtu wake namna gani? Wewe ni wa Yesu, wewe uko ndani ya ule msabibu, hayo yote yanakupata, maana shetani anajua kabisa wewe ni wa nani, na Mungu hajakuacha. Wakati ambapo hayo yote yanakupata ukiwa ndani yake, baraka zake za uponyaji, baraka zake za kukubariki na hicho ambacho unakihitaji kutoka kwake utaweza na kuziona. Ninakutakia Ijumaa njema, Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe, Mwenyezi Mungu akayajibu maombi yako. Na kwa wale ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Bye bye.